Njia rahisi ya kumsamehe aliyekuumiza ni kukumbuka mema aliyowahi kukutendea au uliyowahi kumtendea. Karibu sana kwenye YouTube, na huo ni ujumbe kutoka kwenye Insta story ya Aunty Ezekiel, miongoni mwa dadas ambao wanayo mainstream kubwa sana kwenye game ya Bongo Movie na watu wamemfahamu kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kuna taarifa mpya ambayo inamhusu Aunty Ezekiel kwa mujibu wa kile ambacho kimechapishwa kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, na mimi nimeona ni busara pia kuja kukufungulia hii kodi na hatimaye uweze kufahamu kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole ameripoti taarifa kuhusiana na kumhusisha dada mmoja hivi ya kwamba amefanikiwa kupata ujauzito mwingine ili ya kuwa akiwa na mtoto mdogo ndani yake. Ni nani huyo? So karibu ungane na mimi ili tuweze kwenda sawa mpaka mwisho, na kumbusha kusubscribe kama hujapita na kama ni mara yako ya kwanza kupita hapa, ili uweze kuwa umefanya kitu kikubwa na cha kipekee zaidi. Ebana, headmistress wa shule ya kulelea vijana wadogo iitwayo Aunty Ezekiel Nursery School, shule ambayo Mose Iyobo kutokea WCB alisoma na kuhitimu na hatimaye kufanikiwa kupata shahada ya mtoto mmoja, na baadaye akaanza kuisoma KUSAH ambaye hadi sasa bado anasoma hapo katika shule hiyo. Huyu ni kaka wa Tanga na ni mwanafunzi wa shule hiyo ambaye tunafahamu anaitwa KUSAH. By the way, ye bado akiwa anasoma amefanikiwa kuhitimu na walau kupata degree ya mtoto mmoja. Sasa kiufupi ni kwamba taarifa ambazo ninazo za kidukuzi zinaeleza Aunty Ezekiel inatajwa tayari ameshatolewa fedha na kuposwa na KUSAH, hivyo siku za hivi karibuni tegemeeni ndoa itakwenda kufanyika na hatimaye KUSAH kumuoa Aunty Ezekiel kwa mujibu wa taarifa za kidukuzi ambazo nimezipata. Si hivyo tu, bali taarifa za kidukuzi zinaeleza kwamba pia Aunty Ezekiel anataja kuwa ni mjamzito katika siku za hivi karibuni, na ni ujauzito huo huo unataja kuwa ni wa mwanafunzi kutokea Tanga ambaye bado hajahitimu akiendelea kusoma katika mwaka wa kwanza, by the way, kwenye mahusiano KUSAH. So, na inaelezwa kwamba ujauzito huo waweza kuwa ndio chanzo cha wao wawili kufikia hadi hatua kwenda kutoleana posa na kwa hati ya dharura ili maisha mengine ya ndoa yaweze kuingia katika nafasi yake hiyo. Swali la msingi ambalo inawezekana likawa linaulizwa hapa ni kwamba sasa mbona kama yule mtoto wao alikuwa ni mdogo sana, in fact kwa maana ya he is no man, mbona alikuwa ni mtoto mdogo sana, na kama ikitokea Aunty Ezekiel amefanikiwa kupata ujauzito, still kama itakuwa ni too bad sana kwa mtoto na mambo mengine ambayo yanakuwa hivyo. So hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo inawezekana pia wadau wakawa wanajiuliza kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu is taking up to Januari 10 mwaka huu kwenye page ya Instagram kwa mara ya kwanza Aunty Ezekiel aliposti pics ya mtoto wake huyo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So kitendo kile, kama unakumbuka, kikawa kimeuhalishia umma kuhusiana na ujio wa mwanae mtoto yule ambaye tunaamini ni fahari kubwa sana kati yake yeye pamoja na bwana wake, kwa maana wa kuitwa KUSAH. So taarifa za kidukuzi zinaeleza tegemea kuona ndoa katika muda wowote, kwa sababu KUSAH tayari anataja kuweza kuwasilisha sehemu ya fedha za mahari ili aweze kufanikiwa kumchukua Aunty Ezekiel na hatimaye wakawa ni mke na mume, tofauti na ambavyo walivyo katika siku za hivi karibuni ya kwamba mpenzi na mpenzi ama mchumba, unaweza ukasema hivyo. Sasa binafsi najiuliza kwamba sasa kama ni taarifa hizi za kidukuzi ambazo nimezipata na zikimtaja Aunty Ezekiel kuwa ni mjamzito, inakuwaje yule mtoto mdogo? Si bado mtoto mdogo sana kwenye, na alikuwa anahitaji, na ni bado kama alikuwa anahitajia zaidi ya haki yake ya msingi ya kuendelea kunyonya maziwa ya mama. Inakuwaje sasa kama mama tayari anakuwa ameshanasa ujauzito? Tafsiri yake atalazimika kuweza kusitisha huduma ambazo ni za msingi ambazo alikuwa anazihitaji ikiwemo kunyonya, kwa sababu tayari anakuwa amesha tunga mimba nyingine. Sasa na inawezekana hii ikawa imetokea bahati mbaya kwa kiwango kile. Mean bwana, inawezekana walishindwa kuweza kutengeneza mazingira ya kukubaliana namna gani ya kuweza kutengeneza hii move ili mambo mengine yaweze kuchukua na kuingia katika maisha yao. Sasa hii ni moja kati ya taarifa ambayo imeendelea kuchukua headlines kubwa sana kibongobongo, na inamtaja Aunty Ezekiel kuwa ni mjamzito once again, na inataja Kusah yu tayari kwenda kutoa fedha kwa ajili ya kuweza kumuoa Aunty Ezekiel. Sasa wanasema Kusah katoa wapi hela, aseme ikajitolea mahari. Sasa watu wengine wanasema wanapinga kukubaliana na maoni ya kusema kwamba Kusah inawezekana kama ametoa wapi fedha ili kwenda kumtolea mahari Aunty Ezekiel. Yaani watu hawakubaliani, wanamuona kwamba Kusah yani ni kama mtu ambaye Aunty Ezekiel amemkabidhi sehemu ya fedha zake, alafu akamwambia wewe nenda nyumbani katoe mahari wakati huo ili tuweze kukamilisha masuala ya ndoa. So ni kama yani yeye ndo anagharamia kila kitu yani, alafu mwisho wa siku behind hataki kuonekana katika kile ambacho unaweza ukawa unakizungumza. That's how kuna hoja za baadhi ya wadau hapa zinasema kwamba haiwezekani, haiwezekani kabisa ni Aunty Ezekiel ndo ametoa fedha. Kusah anatoa wapi hela za kwenda kutoa mahari? Kwa kazi gani ambayo anafanya? Hizo ni baadhi ya hoja ambazo zinajaribu kuzungumzwa katika eneo hilo. Hilo jina la shule hilo linanimaliza mwenzenu, linakumalizaje sasa? Anasema si ungeona kwanza ndio wangeozaa jamani. Kuzaa nje ya ndoa wameona ni fashion sana, lakini sio kitu kizuri sana. Mimi na cousin yangu alijifungua alipokaaga 40 akarudi kwake, mtoto ana miezi 3 akabeba mimba tena, ila ameshaanza wanaye kama vipacha mpaka leo najiuliza ilikuwaje kwaje? Mdomo stop jamani. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. By the way, tumpe hongera zake pia Aunty Ezekiel na kazi iendelee, kwa sababu haya yote yanaonekana ni kama kuendelea kuhakikisha wanatengeneza connection na maisha yao, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akawaingilia ili kuweza kutengeneza dosari ama vyovyote vile ambavyo unaweza ukazungumza zaidi ya kuwapa hongera. Wewe una nini cha kuzungumza? Unaweza ukadrop hapo kwenye comment section chini. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.